Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Mama ulimkuta na hali gani kwenye maisha yake miezi mitatu iliyopita ulimwacha?
Mamangu kiukweli, hata kama ungekuwepo wewe, una mtoto wako anasafiri, hujui anaenda wapi na ni mbali. Alikuwa na stress, na mamangu ni mdhaifu, ni anauma za mara kwa mara, na akichanganya na mawazo mtoto wake ajue anaelekea wapi, japokuwa alikuwa anamwamini, kuna mtu ambaye alikuwa anamwamini ambaye ni anko, lakini kwa upande mwingine, kwa sababu nilikuwa nampa introduction kidogo, huko kuna moja mbili mbili,
Kwamba huku kuna 1 2 3, na hicho ndio ulichokuwa unakosea. Ulikuwa unamwambia ukweli kwamba unateseka.
nilikuwa nateseka, japokuwa anko alikuwa ananifariji sana, lakini kwa jinsi nilivyo mimi nikasema, hapana, bora tu nikaishi.
Ukuelewa
Yaani wanakuambia bora ule dagaa kwenye amani kuliko ni kula nyama kwenye vita.
kwenye vita.
Ilikuwa ni magumu.
Nipitishe mama.
Ni magumu. Japokuwa sikukata tamaa, nilikuwa napenda sana kuendelea na shule. Nikawa nimepita, nilienda kwa mkuu wa mkoa ambaye ni marehemu Mwambungu.
Mwambungu.
Tulikuwa tumefika pale nikamwelezea, akaniambia niende top 1 pale nikatafute nafasi. Nilipokuwa nimeenda, na unajua ni binadamu, kila chochote, kila hatua anaipiga Mungu yupo na shetani yupo.
Mwambungu alisema upewe nini
Mwambungu alisema nifuatiliwe ili nianze prosesi za kusoma.
za kusoma?
Lakini kila nikienda kalenda hii, leo Mwambungu hayupo, yupo wizarani, uje tarehe 30, mara tarehe ngapi, mara tarehe ngapi.
Wanaingilia hiyo.
Kwa kuwa na mimi nilikuwa yani sina ruti za kwenda kwenda tena pale, na unakuta hela ambayo natumia nauli kwenda na kurudi ingetusaidia kula mchana.
Ukweli. Alikuwa mwanamke au mwanaume?
Alikuwa mwanaume mwenzie alikuwa.
Roho mbaya kabisa ulikuwa unamuona. Mara hivi mara hivi hawana sababu.
Mara hivi yani hana sababu, mara sasa hivi hairuhusiwi kwenda kuonana naye, mara sasa hivi yupo na kikao, mara sasa hivi amekuja sijui nani, Kikwete sijui anakuja wiki hii, sasa hivi anaandaa sijui nini, story kibao, ikaonekana nimefanya nini,
Story kibao. Na access ya kumpata tena Mwambungu ikawa ngumu.
haikaa ngumu.
2016 ulipata ujauzito.
Ndio
Ulikuwa mpango, bahati mbaya.
bahati mbaya.
What's wrong G? Maisha magumu hivi unakosea.
Ila mimi naona unajua
Sikulaumu kwamba umepata mtoto, no, ila bahati mbaya G, kwenye maisha magumu hivi inakuwaje bahati mbaya G? Nisimulie kidogo.
sasa, yani hata nashindwa nikujibu nini sijui, kwa sababu ndo naenda huko, kwa sababu unajua bwana, mtu unaweza kusema tu bora nizae, pengine mwanangu mimi ndo atakayenisaidia kwa uchungu mkali, kwa sababu unajua mtoto yule na yeye ana wazazi wake, ana familia yake, inabidi aiangalie.
Hata uelewe. Baba G yuko wapi? Okay. Atanitunza.
Lakini nikasema, nikakaa nikawaza sana, nikasema basi na mimi pengine nikipata mwanangu atanisaidia. Unajua saa nyingine ukiwa na hali ngumu unawaza mambo tofauti sana.
Ulikuwa unawaza nini?
Nilikuwa nawaza tu pengine na mimi nikipata mwanangu ataweza akanisaidia kwa moyo mmoja, hata kama ni kwa kumforce anaweza akanisaidia, si mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe, hawezi kuniacha.
Mamzama mwenyewe.
Lakini mtoto wa mtu huwezi kumforce, ndio kama hivyo. Tarehe 30 unafika tarehe 30, umechelewa kidogo, ametoka sasa hivi, njoo tarehe 10. Ukifika tarehe 10 hayupo, amesafiri. Sasa hapo ratiba kama hizo, bora mtoto wako unamwambia tu bwana, mimi na hili na hili na hili na hili na hili, fanya.
Fanya.
Tena hata kwa kumforce anafanya, kwa sababu anajua yule ndo mama.
Ndo mama. Ulikuwa bahati mbaya ujauzito, lakini ulifurahia kupata mtoto.
Ilikuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya ikoje? Nifundishe.
Bahati mbaya si yani inatokana na
Mwana alikuwa mshikaji wa siku nyingi au ndo buba mimba?
ndio hivyo.
Buba mimba?
Ndio hivyo.
Wewe toka hapa. Eti ndio hivyo. Anyway, kwa sababu ulikuwa unahitaji faraja. Kamwambia baba mtu. Kwanza kwenye umimba support ilikuwepo.
Alikuwa support hamna na mpaka dakika hii. Yaani formula aliyopitia mama na mimi nimepita hiyo hiyo.
Mama G. Mama G, ulibaa kwa hii mimba? Jamani, tulikubaliana hii mimba.
Ndio kama hivyo, kama alivyokuwa mama yangu hapa, yaani historia ya mama yangu na mimi haijapita mbali.
Jamaa toka alivyoweka mimba G hakuwahi kutokea tena.
Ndio, hajawahi.
Ukawahi kumpigia simu?
Hapatikani.
Anakaa hapa Songea,
Ni Mwanza.
Mwanza.
Kipindi niko kule kule Msamala, kuna jirani yangu ambaye ni mwalimu wa pale VETA. Alivyokuwa ananiona siendi shule, akawa ananiuliza, Consalva, inakuwaje? Mbona huendi Shule na una shughuli yoyote. Nikamwelezea jinsi ya maisha yangu yalivyo, akaniambia uje VETA nitakusaidia.
Ni mwalimu.
Nimeenda pale nimefanya interview, nimefaulu, ndo naendelea pale VETA.
Unapiga miaka mingapi?
Mwaka huu wa mwisho.
Wa mwisho. Unajifunza kushona.
Ndio.
Vipi mapokeo?
Mapokeo ya
Ya unaelewa kitu gani kinakushinda?
Yaani pale kinachonishinda ni kukata tu nguo, lakini kuhusu kushona nini kawaida.
Fresh. Kunguo inabidi ukukatie. Smart Jean Dry Jean imenileta Songea, tuko Mshangano hapa. Huyu binti anaitwa G Gonsalva aka G. Amepitia misukosuko mingi sana. Usimchukulie poa, amekaa Japani. Mimi na wewe tumeishia hapa hapa, hata ndege hatujapanda. Huyu Japani kaenda, lakini wabongo watu wabaya sana. Japani walienda kumuombesha misaada misikitini, kanisani. G karudi zake. Yuko hapa sasa hivi anapiga VETA na kila kitu kinakwenda vizuri. Ili overall unaloliona hapa mbele ameshona yeye. Nataka nikuoneshe jinsi gani ana uwezo wa kushona na cherehani iko pale mbele. Anaitwa Gonsalva Mshangano, Songea, Tanzania. G, hii ulishona mwenyewe?
Ndio.
How? Yaani unafanyaje kushona G? How? Hii ameishona mwenyewe na nakupeleka kwenye cherehani pale. Hana mikono yote miwili, G ana mguu mmoja. Sijui unanielewa. Angalia sasa ambacho kinafanyika hapa kwa uzuri kabisa. Imewekwa vizuri cherehani, uzi umewekwa pale na mikono yake ambayo iko nusu tuseme, unavutwa uzi pale. Yuko VETA mwaka wa kwanza sasa, anaingia mwaka wa pili, na of course VETA amepelekwa na Wasamaria wema ambao walimuona jinsi ambavyo anajituma G, jinsi ambavyo G anaipenda kazi yake. So yuko teacher pale VETA. Anaitwa nani yule teacher? Usiniambie umemsahau mfadhili wetu.
Anaitwa Mchami. Anaitwa Mchami.
Yuko teacher anaitwa Mchami VETA Songea pale. Ndo amemsaidia G kumpeleka shule.
Nasema hivi.
Nikuvutie? Okay. Umeona G ambavyo anafanya process sasa. Angalia jinsi ambavyo anafanya. Hivyo hivyo ana mikono, lakini kitenge kinayokuwa vizuri pale, anashusha mzigo na shughuli inaendelea. Mungu aliumba dunia na maajabu yake, ladies and gentlemen. Uliwahi kutegemea vitu vinaweza vikatokea? Cherehani linapigwa na mtu ambaye hana mikono miwili. Cherehani linapigwa na mtu ambaye ana mguu mmoja. Wewe umekaa tu nyumbani, oh, maisha magumu.
Hamna, yupo vizuri tu.
Yuko vizuri eh? Kanajituma eh? Ka Gonsalva. Asante. Je, shilingi ngapi cherehani bwana, niambie? Niambie mimi nikalete cherehani.
280,000.
280,000.
Ndio.
Edo amekuja kwako, unajisikiaje?
Yaani najisikia furaha isiyo na kifani kwa sababu najua umenipenda na umenithamini na umenijali na umeona utu wangu.
Kwa nini? Ndio maana nimekuja.
Ndio maana umekuja.
Sasa mimi naomba unipe kazi ya kutafuta chele.
Ndio. Cheleani.
Ya kutafuta chele. Yaani haya maombi nataka kusudi, si unajua kuna waandishi waga wanakuja alafu hawarudi.
Ndio.
Unajua eh? Yaani anakuja anajifanya anawahoji we, anawahoji alafu harudi. Sasa mimi nataka nikalete cherehani.
Ndiyo.
Sasa wewe piga maombi, mimi mtoto wako nirudi na cherehani, na nakuahidi nitarudi na cherehani.
Amina. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya wema wako na fadhili zako za milele. Asante kwa ajili ya huyu baba, umemleta wewe mwenyewe kwa kusudi lako ili aweze kutenda mema mahali hapa. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunakupa sifa, heshima na utukufu ni zako. Baba, kamfunike kwa damu yako, ukamfunike kwa damu ya mwana kondoo, ukamlinde, ukamtengenezea haya yote kwa uwezo wako. Nimeomba na kuamini, amen.
Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu, mahali palipotukuka, unayestahili kupewa sifa, heshima na utukufu. Wewe ndio unayejua yote haya, wewe ndio uliopanga yote haya. Kwa akili za kibinadamu isingewezekana, lakini Mungu ulijua siku ya leo na ulijua mtu gani atakayekuja siku ya leo na atafanya nini siku ya leo. Hakika wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa, Mungu unayestahili kupewa sifa, unayestahili yote haya ni wewe Mungu mweza wa yote. Baba, tunamleta kaka huyu mikononi mwako, ukamfunike kwa damu yako, damu yako ikanene mema ndani yake, ikamuongoze kwa kila kitu, ukamfunike kwa kila kitu, ukaongoze afya yake, ukaongoze familia yake, ukamuongoze mke wake, ukamfunike kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unayestahili kupewa sifa, heshima na utukufu ni wewe Mungu mweza wa yote. Hakuna aliyoko kama wewe. Kila adui mbaya yote atakayekuwa na mzingira, ukapiga asipate kusimama tena mbele yake. Unayestahili kuinuliwa na kuabudiwa ni wewe Mungu mweza wa yote. Kila chochote kibaya kitakachomzingira, Bwana kae fimbo yako. Ni wewe Mungu unayeweza mambo Yote, kila aina ya mitego yoyote iliyoko ndani yake, kila aina ya nguzo zozote zilizosimama mbele yake, kila kuta zozote zilizojengwa mbele yake, kila madhabahu zozote za kichawi zozote zilizokuwa mbele yake, Bwana zikapate kuvurugika. Kila adui ya shetani aliyokuwa amewaza mabaya juu yake akapate kuumia yeye mwenyewe kupitia jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninasimamisha wingu la amani na furaha ndani yake, wingu la kweli ndani yake. Bwana ukamtamaraki kila eneo, ukamfunika kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.